Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika muda huu wa Anza Siku na Bwana. Ninaomba niombe kabla hatujaanza kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya muda mzuri ambao umetupa. Ninaomba e Bwana ukatupe neema kwa kila anaenda kusikia. Bwana, achilia mafuta mabichi ndani yake ya kuweza kuyaelewa maandiko. Fungua ufahamu wake akapata kuyaelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Hallelujah. Leo tunaenda kuanza na Bwana na somo letu ambalo limekuwa ni maswali ya watu wengi sana na ni kona nyeti sana ambayo shetani ameishikilia kwa nguvu kubwa sana na kuwaweka watu katika vifungo. Na hiyo kona ni mambo ya sadaka na zaka, na nitapata muda mrefu sana siku nyingine tena kuelezea aina ya sadaka, kuna sadaka za aina ngapi, na uzitoaje na zinatolewa kwa utaratibu upi. Mungu ni mwema, siku zipo tutaelekezana zaidi na zaidi kwa jinsi Roho Mtakatifu atakavyoweza kutuongoza. Lakini leo ningependa niongee kwa habari ya fungu la kumi, na nitaongelea tu kwa jinsi ambavyo Biblia inasema katika kitabu cha Malaki ile sura ya 3 na mstari kuanzia ule wa 7. Biblia inasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyasikia. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tunamuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kumwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa tunaangalia kwamba fungu la kumi limebeba baraka na laana, kwa sababu ni agizo la Mungu toka kipindi cha Agano la Kale kwamba Mungu alichukua kabila la Lawi na makuhani kwamba wao watahudumia madhabahu, yani watafanya kazi ya Mungu kama hii, lakini wengine akawapa nguvu na mamlaka na upako wa kwenda kufanya kazi. Lakini Mungu akasema ya kwamba hili ni agano la kudumu, ya kwamba 10% ya chochote utakachokipata si yako, ni ya Mungu, na ni agano hili. Na Biblia inasema ya kwamba tumeingia katika uharibifu wa laana kwa sababu tumemuibia Mungu ile zaka. Na sasa hapo ndipo penye baraka ambazo zimejificha kwenye zaka. Nimekuwa nikipata changamoto kubwa sana, wengi wakija wakisema biashara yangu imekufa, fedha yangu nikiipata haikai, hali yangu ya kiuchumi ni mbaya. Ukimuuliza huyu mtu, je, maendeleo yako ya kulipa zaka yakoje? Atakwambia huwa analipa mara moja moja, au mwingine atakwambia huwa silipi kabisa. Mwingine atasema huwa nalipa siku moja moja, siku nyingine silipi, na nikilipa huwa nalipa kidogo. Yani sio fungu la kumi. Biblia inasema leteni zaka kamili. Yeye inamaanisha kama una shilingi 10,000, 1,000 si yako, ni ya Mungu. Ukila ile 1,000 tayari umeingia kwenye laana. Kama biashara yako imeingiza 50,000, ukila ile shilingi 5,000 ni laana kwenye ile biashara. Lakini pia ukitoa ile shilingi 5,000 kama ni shilingi 50,000 ama kama ni 100,000, ukitoa shilingi 10,000 kama zaka, inamaanisha tayari ile biashara yako wewe ni partner na Mungu. Haiwezi ingia hasara hiyo. Adui hawezi kuja kukamata pale. Na ndio maana akasema hivi tena, ukiendelea huko anasema nitamkemea alaye mazao ya mashamba yako, kwamba ukitoa fungu la kumi, yeyote atakayetaka kuja kugusa ile kazi ya mikono yako ambayo umeitolea fungu la kumi, atakayetaka kuiba ni Mungu mwenyewe anahusika. Na anasema nitamkemea alaye. Sasa hii imekuwa ni shida kubwa sana kwamba watu wengi wanajisikia uzito sana kutoa fungu la kumi.
Na wachungaji wengi wamekata tamaa kuyafundisha haya mambo sana, kwa sababu wakifundisha sana unakuta watu wanasema huyu anapenda hela sana, huyo anapenda hela, kila siku anafundisha masomo hayo tu. Lakini ngoja nikupe ushuhuda mzuri sana. Mimi nimekuja huku, niko mbali sana, lakini niko huku kijijini sana, ndiko nakofanya huduma. Na nilipofika huku kufanya huduma, nilikutana na watu wa hapa wako kwenye hali ngumu sana ya kiuchumi. Mpaka ikafikia kipindi ilinitakiwa nianze kupika chakula. Ibada ulikuwa ukija lazima ule, kwa sababu watu walikuwa wako hoi hoi hoi. Na kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, akasema, Pastor, huu ni wakati wako wewe wa kuwahudumia hawa watu. Hela yako unayoipata wahudumie hawa watu. Nikamwambia bado hujaijua siri ya Biblia. Neno la Mungu linataka sisi tufundishe hawa watu watoke kwenye hiyo laana. Sasa nikaanza kuwafundisha utoaji. Hebu angalia, huyu mtu hana hela, lakini namwambia toa fungu la 10 hilo hilo la kidogo unachokipata. Na watu wakaanza kutoa. Nilikuwa nafungua bahasha na shilingi 50 ndio fungu la 10. Kwa huyu mtu na maisha amepata shilingi 500. Nikasema hata kama ni shilingi 20 weka. Kwa sababu nilikuwa nawapeleka hawa watu waingie kwenye agano la mafanikio. Sasa hawa watu jinsi walivyokuwa wanazidi kumtolea Mungu, nakuta leo ameweka fungu la 10 shilingi 50. Kesho nakuta ameweka shilingi 500. Kesho kutwa nakuta ameweka shilingi 1000. Mpaka sasa nakuta kuna mtu anaweka fungu la 10 20,000, 50,000 hadi 100,000. Mtu alianza kuweka fungu la 10 shilingi 50. Nimeweka rekodi zao. Lakini nilikuwa najua hawa watu Mungu anaenda kuwabariki pale ambapo watajiingiza kwenye kutoa fungu la 10, waanze kuishi kiagano. Ukianza kuishi kiagano, Mungu anakuwa anatembea na wewe kwenye kila kona ambayo fedha yako unaipata. Mungu anamkemea alaye. Hata fedha ikija, ukitoa fungu la 10, hiyo hela iko ina ulinzi, haiwezi potea potea tu. Wewe utakuwa ni shahidi. Kuna watu wengine wakuta leo amepata laki, ndani ya siku mbili laki imeisha, akiuliza, akijipigia mahesabu zote amezitumia mwenyewe, imeenda wapi hajui. Sikia, hiyo hela haipo kwenye agano. Nataka leo unielewe kitu kizuri sana, unielewe vizuri sana kwamba fedha yako iweke iwe ni fedha ya agano. Nitakuja kukupa ushuhuda wa mafanikio yangu mimi kabla sijawa mchungaji, na mpaka sasa niko mchungaji. Mimi nimejikita kwenye kumtolea Mungu, na Biblia inaeleza wazi kabisa ya kwamba unapomtolea Mungu unaweka agano. Angalia, ukifungua katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 50, labda unielewe vizuri. Ukisoma Zaburi ya 50, Biblia inasema hivi, mstari ule wa 5 inasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Yaani dhabihu inatengeneza agano na Mungu, kwamba chochote utakachokifanya Mungu, yani Mungu anapiga kelele, ile sadaka inapiga kelele juu ya kile kitu ambacho umeweka nacho agano. Wengi wanahangaika ndoa, ndoa, ndoa. Hebu ulishawahi wekea sadaka ndoa yako? Nimeona mafanikio ya watu wengi sana. Wengi nimekuwa nikiwaelekeza, nawaambia, anaeleza tatizo lake, namwambia andaa sadaka kwa ajili ya hili tatizo. Mtu mwingine anaweza asinielewe na shetani amekamata hapo. Wengine hata wakiwa wanafundishwa somo la sadaka wanachukia, wanasema mchungaji anafundisha nini leo tena? Yaani hawapendi ishu ya sadaka isikike machoni kwao. Hata makanisani unakuta ukimfundisha mtu sadaka anachukia. Yale ni mapepo ya umaskini yamemkamata huyu mtu asisikie ishu ya sadaka, kwa sababu siku atakapokuja kusikia ishu ya sadaka akawa mtii na kutoa sadaka na fungu lake la 10, huyu mtu hatakuja kuwa maskini kamwe. Nimeona mimi kwa mwaka mmoja sasa katika huduma yangu ya kanisa, nimeona watu wamebadilika, wameshaanza kuwa ni msaada katika huduma. Yaani fedha sasa sio tatizo tena, hadi kupika nilishaacha tena. Watu wako vizuri kwa sababu nilifundisha somo la sadaka non-stop. Nafundisha, nafundisha non-stop, na mtu analeta sadaka yake na iatamia, naomba, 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 nafundisha, ninaomba kwa ajili yake na kutaja majina, omba mpaka milango imefunguka. Na saizi kanisa langu naweza nikasema watu wanaendelea, watoto wangu wa kiroho wanaonifuatilia watakuwa ni mashahidi. Lakini mwisho wa siku ni kuwaweka watu kwenye mstari. Kuna mtu mmoja akaniomba akasema, njoo nifundishie bwana kanisani kwangu ishu ya utoaji. Nikamwambia sikiliza, kama wewe utashindwa kuongea na watoto wako kwenye ishu ya utoaji, basi hao sio watoto wako. Mimi nikasema mimi na ujasiri wa kufundisha somo la utoaji kwa mtu yoyote kwa sababu ninaliishi.
Ninajua umuhimu wa utoaji. Kwa mfano, watu wengi wanasema hivi, okay, labda tusome tena na Zaburi ya 20 ili unielewe vizuri, kwa sababu nakimbizana na muda wangu. Tusome Zaburi ya 20. Biblia inasema hivi: Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Kumbe msaada kutoka katika kiti cha enzi, kabla Bwana hajaachia msaada kwako, anaangalia dhabihu zako kwanza. Halafu kwa kadri ya dhabihu zako anaachilia msaada kutoka patakatifu. Ndio Biblia inavyosema kwamba kama unataka uishi maisha ya mafanikio, jifunze kumtolea Bwana, jifunze kuwekeza kwenye ufalme, jifunze kuwategemeza watumishi, jifunze kusimama na mtu anayekulisha neno. Sadaka kwa mfano, fungu la 10 lazima liende kwa mtu ambaye anaisimamia roho yako na kukulisha neno. Sasa mtu anaweza kaja akasema, oh, mchungaji anataka fungu la 10, oh, mchungaji anataka sadaka. Yes, Biblia inasemaje katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9? Biblia inanipa mamlaka ya kukulisha vya rohoni na pia hainifungi mimi kupokea vya mwilini kutoka kwako. Sasa angalia, injili ni gharama. Unaona yote hii ni gharama. Unaona wote hawa matechnician ni gharama. Nipo saizi hapa usiku wa manane nina rekodi hichi kipindi. Sasa kama ninasumbuka kwa ajili ya kuilisha roho yako, wewe utashindwaje kunilisha mimi vya mwilini? Biblia inaniambia hivi, pasipo aibu, pasipo kufunga jicho. Najuaga kwenye mitandao muda mwingine watu wakisikia hivi wanatukana. Kamata hiyo laana ya kutukana, lakini mimi kuna mtu najua namhubiria, kuna sehemu moja natoka anaenda sehemu nyingine. Sikia, Paulo anasema hivi, Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, nitaendelea kusoma hadi chini. Je, ninanena haya kwa kibinadamu au torati nayo haisemi hayo hayo? Lakini ngoja nianze mstari ule wa 7. Biblia inasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Haya, mimi nachunga kundi. Ni nani achungaye kundi asiyekunywa maziwa katika kundi? Biblia inasema hivi, au yamkini anena hayo kwa ajili yenu. Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa kuvuna vitu vya mwilini? Ikiwa mimi nakesha usiku kucha naomba kwa ajili yako, je, si ni vibaya wewe kunibariki mimi kwa vitu vya mwilini, ama kumbariki mchungaji wako mwingine ambaye anakesha kukuombea kwa vitu vya mwilini ukambariki kama anaishika roho yako? Sasa hivi ni vitu muhimu sana ambavyo tunatakiwa tuvielewe kwa uwazi kabisa pasipo kupepesa macho. Biblia inasema hivi, ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yetu, sisi si zaidi, lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wafanyao kazi za hekalu hula katika vitu vya hekalu, na wale wahubiriao madhabahu hula na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo aamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Sasa mimi sitaki riziki kutoka kwa mtu, lakini nataka riziki kwa ajili ya kusapoti huduma isonge mbele. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Hapo navyoona kuna gharama nyingi. Huku niko kijijini hamna hata umeme. Yaani unavyoona hapa ni majenereta tu yanaunguruma huko nje. Support Injili, support gospel. Hiyo ndio kazi ambayo unatakiwa uifanye kama agano na Mungu wako. Huduma isonge mbele. Usikubali kupokea tu, uwe mtu wa kutoa pia. Kama ninakulisha vya mwilini, vya rohoni, wewe hudumia vya mwilini.
Support huduma, ndiyo Biblia inavyosema. Haleluya, haleluya. Ninayakaribisha tena maswali kwa muda mwingine tena. Ninajua hapa kuna watu wengi wana maswali na wengine wenye maswali wamepata majibu, lakini Biblia inaeleza wazi kumtolea Mungu ni jambo la maana sana. Na unakuta kuna watu wengine wanachukulia hii kitu kwa urahisi sana. Unakuta mtu ana shida sana, anakuja mnaomba, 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 Mungu anamponya HIV. Alafu unakuta hatoi hata sadaka ya shukrani. Unakuta kuna mama mmoja amekuja anaumwa, ilikuwa ni figo na mambo kibao yanamuuma. Akasema nimehangaika kwa waganga kwa miaka mingi sana. Baadaye tumemwombea pale dakika moja akapona, ameenda kupimwa kila kitu yuko safi. Sasa nikamuuliza umehangaika kwa waganga umetumia kiasi gani? Amesema ni mamilioni ya fedha. Nikamwambia basi andaa sadaka yako ya shukrani. Nafungua bahasha yake ya sadaka ya shukrani, ametoa shilingi 5,000. Mtu ambaye Mungu amemponya amehangaika kwa muda mrefu anatoa 5,000. Kuna mwingine ameomba, amekuja anaumwa sana na shida sana. Kuna mwingine pia alikuwa na tatizo la ndoa. Nikamwambia okay, panda mbegu kwa ajili ya hili tatizo lako la ndoa, halafu tuombe. Ndani ya muda mfupi Mungu akajibu, ndoa ikakaa sawa. Unamwambia toa sadaka ya shukrani, nitatoa, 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 hatoi. Lakini mimi nakuelekeza mambo ya kiroho, na bahati nzuri namshukuru Mungu sio maskini, lakini napata picha wachungaji maskini wanalihubirije hili neno. Ni shida sana, kwa sababu akihubiri anasema unaona njaa hizo, njaa hizo. Sasa bahati nzuri namshukuru Mungu ya kwamba hela ya kula alinipa. Sasa wewe utasimamaje kiagano? Ninakupeleka uingie rohoni ili mwisho wa siku uishi kama mtu mwenye agano. Ni wito wangu kwako, support huduma. Haleluya. Na ukipenda kuwa partner wa hii huduma, kwamba unasema mimi nataka ni support hii huduma ili tuweze kusonga mbele, tufanye mambo makubwa. Unasema nataka kuwa partner wa Pastor Myamba, wewe utaniandikia kupitia namba ambazo ziko kwenye screen hapo. Utanitextia, utasema mimi napenda kuwa partner wa hii huduma, kila mwezi nitakuwa natoa kiasi kadhaa, ama napenda kuwa partner wa hii huduma, yani chochote ambacho nadhani unaweza ukaisukuma hii huduma isonge mbele. Mungu akubariki sana. Nina furaha, naamini ya kwamba utakuwa umelifurahia somo hili la utoaji. Nimelipeleka haraka haraka, lakini nitazidi kulichambua taratibu jinsi siku zinavyozidi kwenda. Mungu akubariki sana, uwe na asubuhi njema na uamke na Bwana kwa nguvu mpya, na anza siku na Bwana kwa ushindi usio wa kawaida. Na ujue ya kwamba utoaji ni vita vya rohoni, si kitu rahisi. Unaweza kuwa na fungu la 10, lakini mahitaji yanaita, mahitaji yanaita. Mshinde shetani kwa kumtolea fungu la 10 Mungu wako. Amen. Mungu akubariki.